Kesho ukiingia kazini, hakikisha ripoti naikuta mezani kwangu.
Sawa baba, kesho itakuwa tayari.
Sandra.
Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah. Love me again, ah.
Napenda sana tabasamu lako. Hujui tu ni kiasi gani nililimisi na nilimisi sisi kuwa pamoja kama hivi.
Hata mimi nilikumiss pia. Kipindi uko mbali na mimi, niliona kama siku zinaganda vile.
Kweli? Sasa mbona ulikuwa mkali kwangu? Umeninyanyasa sana unajua.
John. John! Nina mazungumzo na wewe. Nifuate.
Hivi wewe kumbe mpuzi kiasi hicho? Unawezaje kutoka kimapenzi na dada yako? Eh?
I'm sorry, Dad.
Shut up! Yule ni damu yangu mimi. Yule ni dada yako. Unawezaje kufanya hivyo? John. John. I'm so disappointed.
Dad. Nimejaribu kumwacha Sandra lakini nimeshindwa. Mahusiano yetu yalianza hata kabla sijajua ni binti yako. Niliwahi kukwambia kuwa kuna mwanamke anampenda. Huyo mwanamke alikuwa ni Sandra, Dad. Nilitaka muda mwafaka ufike ndo nikwambie, lakini ndo nikajua kuwa ni binti yako. I'm sorry.
Hiyo haimaanishi kuwa hauna makosa. Yes.
Yes. Mwanzoni haukutambua kuwa yule ni damu yako, ni ndugu yako. Lakini baada ya kutambua, kwa nini uendelee na huu ushenzi? Kwa nini? Eh? John, unataka kuniua na pressure baba yako? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Siwezi kuendelea kumuona binti yangu akifedheheka kiasi hiki. Kama hauwezi kumwacha Sandra, basi mimi na wewe undugu wetu utakuwa umeisha. Utachagua moja kati ya mapenzi au mimi baba yako.
Hapana dad, hapana.
Toka hapa.
Dad.
Toka! Toka!
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Wewe ndiye uliyomwambia baba, sio? Nilijua tu nilipokukuta chumbani kwa Sandra.
John, unaongea kuhusu nini? Na nimemwambia baba nini?
Acha kujifanya kama hujui wewe. Suzi, nakujua vizuri sana. We ni mbinafsi. Unaweza kufanya chochote kile ili upate unachokitaka. Ila kumbuka hili. Moyo wangu hauwezi kudunda kwa ajili yako. Siwezi kukupenda Suzi. Na wala sintakaa nikaja nikakupenda. Kamwe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Unipende, usinipende, ila wewe ni wa maisha yangu. Na hakuna mtu yoyote wa kukupokonya mikononi mwangu.
Ina majeraha.
Unahisi una mamlaka gani labda ya kuweza kuniuliza kuwa nampenda Sandra au la? Hmm? Unaweza kuwa na mipaka ya vitu vingine kuniuliza, lakini sio kwa Sandra.
Sijaja kukuuliza kwa nia mbaya. Nilikuwa nataka kujua kama upo serious naye au upo kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa ajili ya Suzi.
Nitakuwa mpumbavu kiasi gani kupoteza muda wangu kwa ajili ya mwanamke asiyekuwa na hisia na mimi, au kupoteza muda wangu kwa sababu ya mwanamke asiyenipenda? By the way, kuhusu Suzi mimi nilishaachana naye zamani sana na wala sihitaji kupoteza muda tena. Kwa sasa mwanamke ambaye anaitesa akili yangu na moyo wangu ni Sandra peke yake. Hakuna mwanamke mwingine.
Basi kama ni hivyo, hakikisha unampenda na kumjali siku zote. Ikitokea akalia kwa ajili yako, sintaweza kukusamehe kamwe.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mbona nyumba ipo kimya hivi? Wengine wako wapi?
Ulipoondoka tu mambo yamekuwa mengine. Huwezi kuamini baba amempiga John.
Nini? John yuko wapi?
John aliondoka kwa hasira, na nilipojaribu kumuuliza wanaenda wapi, ameishia kunijibu vibaya tu.
Hapana. Mr. Tano sio mtu wa kupiga watu ovyo. Alafu hata John pia hajawahi kumvunjia heshima baba yake kiasi cha kufikia hatua ya kumpiga. Kutakuwa na kitu hapa.
Walikuwa wanaongea kuhusiana na habari za Sandra. Ndipo baba akampiga John.
Umeona eh? Huyo mpuuzi ananitafuta nini? Sandra ananiharibia familia yangu. Ila kwa hichi kitendo alichokifanya cha yeye kumgombanisha mume wangu pamoja na mtoto wangu, sitamsamehe kamwe. Amenishika pabaya.
Nyie piganeni, uaneni, mimi halinihusu. In short, kutesana kwa zamu, na wewe zamu yako imefika.
Kwa nini umempiga John?
Kwa hiyo huyo mwanao hajakwambia kwa nini nimempiga? Eh? Alafu mke wangu Semeni, kuna jambo naanza kulihisi. Wewe itakuwa unafahamu kila kitu kinachoendelea kati ya John na Sandra. Unafahamu kwamba wana mahusiano.
Sasa kama ni swala la mahusiano, si ulitakiwa kuwapiga wote wawili? Kwa nini umempiga John peke yake ikiwa wote wawili wana makosa?
Hivi kati ya mwanaume na mwanamke nani ana ushawishi kwa mwenzie? Eh? Moja kwa moja John ndio amemfuata Sandra na kumapproach. Lakini Sandra hawezi kumfuata John.
Hapana. John ni mtoto wangu mimi. Namjua vizuri sana. Ila wewe tu ndo unaleta ubaguzi kwa watoto. Alafu unajisaulisha kuwa hawa wote ni watoto wako.
Semeni, unanijua vizuri. Sasa naomba nikwambie jambo moja na likukae akilini mwako. Kama John ataendelea kumtongoza Sandra, basi naomba utambue wewe pamoja na John mtaondoka kwenye hii nyumba. Kama ataendelea kumtongoza mwanangu, hilo naomba likukae akilini mwako.
Mr.
Shogangu umeupiga mwingi mara hii. Yaani naona umetumia akili mno. Kama namuona Mr. Tano alivyochanganyikiwa baada ya kuziona zile video. Yaani nahisi pressure ilikuwa inampanda na kushuka.
Nakwambia mimi nilikuwa pembeni tu naangalia kama sijui kinachoendelea vile. Ila cha kushangaza, Tano hakumwambia Sandra chochote. Hasira zake zote amemalizia kwa John.
Unajua kwa sababu gani hajamwambia hivyo? Unajua Sandra ni mtoto wa kike. Alafu Mr. Tano lazima atafikiria kwamba John ndo anayemshawishi Sandra kuingia naye kwenye mahusiano. Na ukiangalia Mr. Tano ndo kampata hivi karibuni tu binti yake. Kwa hiyo hata ruhusu kwa aina yoyote amuumize.
Ila sijapenda Tano kumtishia kumfukuza John pale nyumbani eti kwa sababu ya Sandra.
Hasa wewe ambacho hujapenda kitu gani hapo? John anaipenda familia yake kufa hii. Sio baba sio mama. Yaani hataweza kuruhusu eti mahusiano yavunje familia katu. Kwa hiyo wewe relax, tulia, kunywa maji yashuke. Yule ndo ashakuwa wa kwako. Tumia mali za Mr. Tano zikuzoee binti.
Haya bwana, mimi hapa namsubiri tu John wangu, mume wangu. Vipi lakini kuhusiana na kibenteni wako, haujapata taarifa zake zozote?
Kiukweli bado sijampata Prince. Ila hofu yangu nafikiria huenda Semeni au yule mlinzi atakuwa anahusika. Kwa sababu nilivyokuja siku ile yule mlinzi aliongea maneno. Yaani nilihisi kabisa kuna jambo analijua. Hasa hofu yangu. Nahofia sija kaungana na Semeni kuja kumuumiza Prince.
Achana naye bwana, apotee asipotee, shauri yake. Mtu mwenyewe anakupa nini yule? We mama yangu wewe, eh? Si utapata mwingine. Kwanza mimi wala hata sikumpenda, kwambie tu ukweli.
We binti wewe.
Naomba hebu shika 50 zako. Wewe ya John mwenyewe anakushinda shogangu. Vipi ukianza kuingilia ya kwangu? Alafu sikiliza. Unashindwa kuwaza haya ya kwako kwamba mtoto atatoka na rangi gani? Maana huyo baba mtu mwenyewe mweusi kama mpira wa baskeli. Achia na weusi tu hivyo virasi. Umefikiria? Call mind your business binti.
Ehe, mwanamke, ndio nini kuniambia umerudi kwenu natoa ngoko zangu nafika kule haupo. Jumba linaniangalia tu.
Shogangu wewe acha tu. Yule kivuruge sasa amekuja nyumbani na kuambia kanibeba mkuku mkuku mpaka nyumbani kwake.
Naona mapenzi yanazidi kupamba moto.
Kupamba moto wapi shogangu, ni majaribu tu, mimi naona ni matatizo kwangu. Imebidi tu nikubali, maana mambo ya kukaa tunavutana mara huku kule vitu kibao. Akasema kwamba amebadilika, ataacha kila kitu, nimwambia achague kati ya bangi au mimi. Akasema anataka mimi. Kwa hapa sasa hivi ndo shogangu nimempa nafasi ya mwisho. Akijaribu tena kufanya upuuzi, hey, utaisikia.
Nyie bado mnapendana bwana, mwezi kuachana.
Tunapendana wapi shogangu? Sitaki niongee mengi. Hebu achana nao mambo bwana.
Kwanza achana na hizo habari zenu. Shoga, ninaombea wa moto moto.
We.
Hey. Tena wa safarini wa 5G shosti.
Hapo ndo napopataka.
Unaambiwa hivi, Juma anatoka na rafiki yake Sali.
Juma huyo huyo.
Huyo huyo. Unaambiwa sasa hivi wapo maji na mafuta. Mapenzi kaenda kuyahamisha kwa shoga yake Jasmini. Upo. Unaambiwa mpaka kufikia huko Sali ametoa mimba ya Juma.
Wewe usiniambie. Sali katoa mimba ya Juma?
Ndio.
Huyu dada naye ana matatizo kwa kweli. Kapata bwana kumweka mjini anamstiri anashindwa kumshikilia kweli. Naona huyo ndugu yangu alimbahatisha tu. Maana lile dishi.
Mrembo ana nyota ya kunguni yule.
Hata uji mwenyewe naye alimbahatisha kwa kweli, maana dishi lile.
Hapana. Maana mimi nikajua kwa alivyozunguka zunguka pale kidogo atakuwa kastirika. Ile nyota sio nyota shoga yangu. Na yule shoga yake ushoga maandazi ule.
Ah, hamna shoga pale.
Ushoga gani ule?
Aka. Ndio mambo ya kuwa na mashoga snitch. Mimi kuja ukani snitch. Wewe atakurukia visoti.
Naanzia wapi shoga yangu? Ushoga maandazi kama ule shoga yangu siuwezi. Shosti. Naanzia wapi? Mimi na wewe tulivyotoka mbali mpaka tumefika hapa. Ah, jamani wewe. Hebu achana na hizo habari bwana. Ila ndio hivyo, mke mwenzako huko habari ya mjini ndo kama hivyo, atalijua jiji.
Na atalijua.
Sijui sasa hivi anakaa wapi.
Karibu chakula mume wangu. Leo nimekupikia chakula kitamu unachokipenda.
Sema nini? Mbona umeleta kijiko wakati unajua tamaduni yangu msiela ujue?
Nusu tu kala kwa kijiko au kwa mkono, kikubwa tu ushibe. Yaani mimi shida yangu wewe ushibe. Unajua mume wangu, mimi kazi yangu ni kukuhudumia wewe, kukupikia, kukufulia, lakini zaidi kuhakikisha umekula. Lakini pia ukila ukishiba, mimi ndo ninachofurahi.
Wewe mbona sikuelewi leo? Hujachanganya madawa kwenye msosi humo? Hujatiatia videde vyako unavyowekaga. Maana yake ninavyokujua wewe akili mbili mbele ujue. Wewe ushindwe hata kunipikia na maji ya chupi wewe. Oa. Sasa hivi unajifanya unanijali mwanangu mpaka naanza kuogopa askari wangu. Mwanzo ulikuwa ukila na mimi tu unaona kinyaa. Natamani hata kutapika. Sasa hivi leo kula mme wangu. Oa, sikuelewi bobu vipi?
Unajua issue ya kutapika ni kwa sababu tu ya mimba. Mimba ndio ilikuwa inanichefua. Alafu gubu pia ni mimba. Lakini mimi sina hiyo tabia. Mimi nakupenda wewe mume wangu. Kula basi.
Da, uasali. Hebu acha kutaja masuala ya mimba askari wangu. Unanikumbusha mbali ujue. Kuna familia yangu mmoja nikikaa naye maskani anaimpaga. Alale pema peponi kamanda. Alale pema peponi kamanda. Oa.
Unaniumiza mwanangu, natachi moyo wangu, askari wangu ujue. Kacha yangu ushampoteza 4-5 familia, kitengo. Yaani sijui hata hapa mwanangu maskani kwangu kwamba mimi nitatekeleza vipi. Utawala wangu sijui atakuwa nani tena. Nilishaingia hadi maskani sali mimi kuambia kwamba oa kitengo anakuja, familia, utawala 4-5. Leo hii naenda kutamba na nini sasa? Ningekuwa demu baridi ningeenda kutamba na mishanga, nenda kutamba na nini sasa sali? Muhuni ushampoteza familia. Kama namuona vile.
Sasa baby. Babe. Sasa babe. Sasa yani tusende hivi.
Karibu maji mume wangu. Baba John, naomba unisamehe kwa kile kilichotokea mchana. Unajua nilitumia hasira badala ya busara. Nisamehe. Mimi kama mama nilishindwa kumzuia John.
Wewe kama mama ulishindwaje kumkanya mwanao mwenyewe? Eh? Au pindi unapolijua hili, kwa nini hukunishirikisha?
Nilijaribu kuwachanisha hawa wawili, na John aliniahidi kuwa atakuwa mbali na Sandra. Lakini sielewi, sijui ni kitu gani kimetokea hapa katikati mpaka wakawa tena pamoja. Ila kuna kitu ambacho tunaweza kufanya hawa wawili wakatengana.
Kitu gani?
Kitu pekee ni John kumuoa Suzi haraka iwezekanavyo. Lakini pia itatusaidia kuondoa fedheha kwenye familia yetu. Maana majirani wote wakijua kama kaka na dada wanatoka kimapenzi, ni aibu mume wangu.
Sawa. Basi utazungumza na Mama Suzi ili jambo tulifanya haraka iwezekanavyo kabla hawa wawili hawajafika mbali. Lakini mwanao John akimpatia mimba binti yangu Sandra, hapatakalika hapa. Sijui nitafanya nini.
Sawa, asante. Kesho mapema nitajitahidi kwenda kuongea na Mama Suzi.
हमारी अधूरी कहानी हमारी।
Nimejaribu kumsahau Suzi lakini imeshindikana. Najikuta nampenda sana. Alafu isitoshe ukizingatia yeye ndo mama wa mtoto wangu, nawezaje kumwacha mwanangu aishi bila baba kama ilivyokuwa kwako?
Wewe unasemaje John? Wewe si ndio umeniambia unanipenda mimi na huwezi kuishi bila mimi, alafu unaniambia ujinga gani John? John, mimi sio chombo cha starehe. Muda wote na saa wote unataka kukitumia unakirudia. Mimi ni msichana na heshima zangu John. Unaniambiaje?
Sandra, kwako zilikuwa ni tamaa tu za kimwili na sikufata chochote kingine.
Kaa kimya. Kimya John. Wewe kama unampenda kwa nini umekuja kwangu? John, mimi sio malaya. Useme utanitumia na kuniacha muda wote unaotaka. Kwa nini unirudi? Unachukuliaje wewe? Unanionaje mimi? Umenifanya mtoto, unachezea hisia zangu kila siku. Kwa nini?
Kunipiga haiwezi kusaidia kitu chochote kile, Sandra. Wewe endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu na mwanamke wangu ninayempenda.
Wewe!
Sandra, unawezaje kuamini maneno ya mwanaume?
Imenitenda dunia, wewe ulinipatia, leo unanikimbia. हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी, हमारी अधूरी कहानी।
Show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, mapenzi, mapenzi, mapenzi. Oh, yeah. Nipe mkono mpenzi, kwenye moyo wangu shika. Uone unavyokwenda mbio.